Nipokea nini? Uliza mwanangu. Uliza. Nikushikie?
Ah, wewe boss bwana. Maisha ya utangazaji kwanza.
Yamefanya nini?
Maisha ya utangazaji. Sasa hivi tumesikia huko Choice sasa hivi ni mtangazaji. Hiyo ni career mpya kwa upande wangu mimi, labda ulikuwa nayo toka zamani. Umeichukuliaje kwa upande wako na marafiki zako, mashabiki wameipokeaje kwa ujumla?
Fresh. Hebu ngoja, unanisikia hapa?
Vizuri sana.
Hakika.
Yeah, yani hapo uko.
Kwa hiyo niongee kawaida.
Yeah.
Ni kawaida, mbona mdomo ulikuwa ni ule ule. Sema tu sasa hivi nimebadilika sasa. Kipindi kile nilikuwa naulizwa maswali, sasa hivi mimi nauliza maswali. Kipindi kile mimi nilikuwa naulizwa opinion yangu, sasa hivi natoa opinion yangu bila kuulizwa.
Okay. Okay.
Kwa ni vitu vile vile. Sema fans wangu wamekubali sana kulingana na kwamba wanaona nafanya a lot of things, natanua the wigo mzima ambao wa kwenye career zangu, sababu wanajua nina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama nafanya vitu kama hivi, kwa hiyo vinawafanya nao wanakuwa na activities. Pia vinasababisha kwamba wanakuwa wana a lot to look at me. Umeshanipata? Kuna vitu vingi ambavyo wanaweza akachukua. Kuna mmoja nakuwa nimemuinspire kufanya hiki na hiki. Kesho kutwa niko kwenye TV as in a presenter, TV presenter, ukiachana na radio presenter, kuna mwingine namuinspire kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo ni stage zangu ambazo nilikuwa nishazipanga tangu mwanzo za kunipeleka.
Ulipanga kuwa mtangazaji pia?
Yeah.
Okay.
Yes, kuna kipindi nilishaiandika afu nikaifuta kwa sababu nilikuwa bado sijawa. Kwa hiyo nafanya vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa ndio hiyo.
Okay. Biashara zinaendaje sasa hivi?
Biashara zipi?
Una biashara ya una ofisi ile ya uliniambiaga ya matangazo moja, pia uliniambia kuna vipindi vinakuja wewe na Wema, nakumbuka uliniambia. Yeah, vitu hivyo vyote uliniambia. Vinaendaje as project zinaendaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo tushazungumza na tunajua kuna stage zilikuwepo na sasa hivi kuna zinaendaje biashara na pamoja na vipindi vyako.
Oh, umeniona nikicheka? Umeniona nikicheka?
Anakuona yuko vizuri.
Sijui kama itakuwa vizuri nikicheka tena. Umeuliza kuhusiana na vipindi vinaendaje na nini na biashara na kazi zangu, makampuni yangu nauliza.
Yeah, vipindi na biashara.
Na kwa sasa hivi ndo tunasema matunda sasa yanaanza. Kuna kipindi fulani unanikuta sikutoka kabisa sana. Kuna kipindi unaona Idris amepotea kwa muda mrefu. Hicho kipindi sasa ndio hicho kipindi cha kukaa kwenye daftari, yani kila siku unaandika kitu kipya, unafanya kitu kipya, unachonga hiki, unabadilisha hiki, unaweka hiki hapo, unaweka hiki pembeni. Umeshaona hicho ndio kipindi ambacho ulikuwa unafanya vitu vingi, unapotea kabisa kwenye macho ya watu. Unakuja kipindi una vitu vipi ambavyo vimeshaanza, matunda yameanza kutoka. Kwa sasa hivi ndo naona inshallah matunda yameanza kutoka.
Okay.
Yeah. Kazi zinaanza kutoa malipo ambayo yalikuwa yanatakiwa yatoke tangu mwanzo, lakini imechukua muda mrefu kidogo kuweza kutoa yale malipo ambayo yametoka. Yeah.
Idris, una management?
Yeah, management yangu ndefu, unajua sasa hivi ndo nimeanza kuichonga vizuri. Mwanzoni nilikuwa naenda mwenyewe mwenyewe kimtindo. Lakini sasa hivi actually management yangu, unajua nimekuja kugundua kwamba sio kila kitu naweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi na management yangu ambayo haipungui.
Imekuja sasa hivi au baada ya kurudi Big Brother au yani ni muda huu?
Sasa hivi ndo imeanza muda huu.
Okay.
Muda huu ndo imeanza kuja kwa sababu sasa hivi ndo nimeanza kuchukua endorsements, umeona sponsorships na nini vitu kama hivyo. Ndio sasa hivi ambayo nimeanza kuvichukua kwa sababu mimi ni brand as a comedian, umeshaona, stroke presenter pia, umeshaona. Sio kipindi kile ambayo ilikuwa brand ni moja tu as in Big Brother. To wish Big Brother inahesabika kama ni past, kitu ambacho nishakifanya. Sasa hivi ni kitu ambacho nakifanya continuously as a comedian pamoja na pia presenter. So right now endorsement zinakuja pap pap.
Okay. So management yako ni ipi au hauwezi kuitaja, ni ya siri?
Nataka paka nije niionyeshe afu ndio itakuwa rahisi kuliko nikwambia sasa hivi management yangu kuna mtu anaitwa Alidi, utaelewa ni nani?
Ah, hapana.
Kuna mtu anaitwa Abda Musa, utaelewa ni nani?
Hapana.
Sio kwamba ndo majina halisi, ila nimesema mfano tu.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo mpaka nije ni launch, waje nionyeshe picha zao, nitawatangaza kama management yangu ndio hii. Alafu from there masuala ya management yanaweza akawa rahisi kwa hiyo kuniuliza.
Kulikuwa kuna story mtaani.
Mtaa upi?
Mtaani yani social network wapi na wapi.
Mtaa upi?
Walikuwa wanasema kuna mtu ambao alikuwa anakusimamiaga, wakawa wanasema amekula pesa zako zote. Ambao alikuwa meneja yako.
Akafanya nini?
Amekula pesa. Yaani sijui ulimpa hela ikachangia. So unajua mtaani kuna na vitu kama social network vinazungumziwa. So kuna lolote lilitokea kuhusu pesa zako, labda mtu alichukua ulimpa ika
No, no. Kuna watu ambao nimefanya nao kazi at some point ndio ambao wameweza kufanya, yani wameharibu haribu baadhi ya vitu.
Umeshaona? Singependa kuiongelea sana kwa sababu haina haja ya kuiongelea. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviharibu haribu na hawajaweza kuviweka sawa. To which unapunyiwa. Umeshaona katika hiyo vitu vinatokea katika sehemu yoyote, kwenye kampuni, kwenye nini. Kuna watu wanaweza wakafanya mali zako au wakafanya vitu vibaya au wasiweze kufanya kazi ambazo mmekubaliana kuzifanya. Yeah, hivyo vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo sio issue kubwa sana kwangu.